Angalia raia wanapokuja. Angalia raia wa maandamano hayo. Angalieni jamani. Haya ndo maandamano yenyewe sasa mnayoambiwa haya. Wanasema Samia aondoke. Bendera ya Tanzania iko juu hiyo. Bendera ya Tanzania iko juu. Mnaona kama mnavyoona hapo. Hawamtaki mama. Hawataki mama aende Zanzibar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. E bwana, tunashukuru sana. Leo ni tarehe 9 Disemba, siku ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na gamu sana. Kila mtu alikuwa amekalia kitako kujua kutatokea nini. Watu wataenda kwenye uhuru wa kusherekea uhuru, kukimbiza mwenge, au watu wataenda kwenye maandamano. Lakini cha msingi tunachokishukuru sasa hivi, vijana wamejitokeza, vijana wamejitokeza, na ninachotaka kusema kwa serikali yangu, e bwana, au vijana wanatafuta haki yao. Vijana hawana vurugo, vijana wanatafuta haki yao, na mtu kama anatafuta haki yake kwenye katiba ya Tanzania inaruhusu mtu afanye maandamano, lakini serikali yetu isifanye kama hao vijana ni wahalifu mwanzo
Yes, Mtemboni, Mtemboni, Mtemboni. Yes. Hiyo nasema chunyunyu, chunyunyu, chunyunyu. Nguvu ya wananchi, nguvu ya wananchi. Ndio nyunyunyu hiyo.
kuwakamata au kuwapiga risasi. Ni mambo ambayo mtatufanya nchi yetu ionekane ni nchi ambayo haina haki ya binadamu. Nilikuwa naona yule jamaa wa United Nations alikuwa anaongelea kuhusu Tanzania, alisema bwana, maandamano yanatakiwa yawe, na maandamano kikawaida ni kutaarifu, bali sio kuomba ruhusa. Maandamano ni kukutaarifu, e bwana, mimi nataka nifanye maandamano. Serikali inatakiwa itoe polisi awape wale watu wanaofanya maandamano ulinzi peke yake, lakini sio maandamano utarifiwe, uambiwe, uombe kibali. Maandamano hayaombagi kibali, hapana. Maandamano hayana kuomba kibali. Kama mlikuwa mnategemea vijana watakuja wataandika barua, e bwana, tunaomba ofisa mkuu hivi, maandamano hayana kibali. Maandamano ni kukutaarifu tu, e bwana, sisi tunatoka na muda tunataka tumalize na muda tunaanza, haikuhusu wewe, inawahusu wenyewe muda watakapoanza na muda watakapomaliza. Kisheria ndio inavyokaa hivyo. Sasa serikali yetu sasa, nyinyi sijui mnataka barua gani na mnataka kitu gani, na vijana wenyewe wametuma barua ya kuwaambia bwana, tarehe 9 tunataka tufanye maandamano, na mmeiona, sio hamjaiona, mmeiona, lakini sasa hivi mnasema hamjui imetoka kwa nani. Mnataka mjue imetoka kwa nani, kwa nani, wakati maandamano kisheria ni kukutaarifu, sio ruhusa. Maandamano ni kutaarifu tu, eh bwana, serikali sisi tunataka tufanye maandamano tarehe fulani, na serikali yenyewe ndio inapanga itengeneze ulinzi wa wale watu, lakini sio kuja kuomba barua kama mtu anaomba kazi mpaka akubaliwe akataziwa. Hapana, maandamano haina kukubaliwa na kukataziwa. Maandamano ni maamuzi ya wale wanaofanya maandamano kisheria, lakini kama ni kibongobongo mtajua wenyewe, lakini kisheria maandamano ni muda wote, mtu anakutaarifu anafanya maandamano yake. Sasa vijana wamejitokeza na wanafanya vizuri, wanafanya vizuri, na licha serikali nayo bado ina ile ya kuzuia watu, kuwarudisha watu ndani, lakini mimi nachotaka kusema, waacheni vijana wafanye maandamano. Wana haki ya kufanya maandamano yao kwa haki na sheria zote zinatii. Mtu anaruhusiwa kufanya maandamano licha kama haleti vurugu, hapigi mtu, havunji chochote, hafanyi chochote, anaruhusiwa kwa sheria zozote mtu afanye maandamano. Sasa sijui Tanzania mnataka vijana wetu wafanye nini? Au watu wamejitoa wanakuja kufanya maandamano na mshapewa taarifa na mnajua, ndio hicho tu kikubwa. Ingekuwa serikali haina habari ingesemekana hatujawahi ona barua, lakini barua ukishatumaniwa imeisha. Kubali usikubali, kikatiba inaruhusiwa maandamano yafanyike, ni kukutaarifu, ni kukutaarifu. Na maandamano yanafanywa muda wowote, hana muda maalumu. Huwezi ukasema fanya maandamano siku moja tu, siku ya pili usitoke. Hapana, maandamano ni ya wale watu wenyewe, wanataka muda gani na wanataka wafanye nini, ni wao wenyewe, sio wewe.
Wewe serikali inaokuhusu wewe ni kuwapa ulinzi, wapeni jeshi wawalinde wale vijana. Na jeshi nyinyi, acheni kupiga vijana, acheni kuua tena, acheni kufanya mnavyofanya mambo yenu, kuwachukua vijana kuwapandisha kwenye magari yenu kuondoka nao, haiwaruhusu hiyo, sio sheria. Sasa hivi vijana wale wana haki, wajitokeze, wapiganie nchi yao, watetee nchi yao, watafute haki yao. Wewe polisi na wewe mwanajeshi uko pale na mwananchi yuko pale, nyinyi wote mnadai haki sawa. Mbona haki inavutiwa tu nyinyi watu wa serikalini? Au raia kawaida hawana haki? Imetokana na wapi? Na sheria gani imesema hivyo? Yaani sheria tu inamshika tu mwananchi tu, raia wa kawaida, lakini waliokuwa serikalini sheria haiwashiki. Mbona ukienda kwenye magereza kumejaa vijana wengi sana walioiba nyanya, walioiba nyama, walioenda kuvunja mlango wa mtu, walioenda kuiba kuku, walioenda kuiba mbuzi. Mbona sheria hii haiwashiki wale wanaoiba bilioni na mabilioni ya hela? Ina maana hii sheria imewekewa tu maskini tu, lakini wale matajiri na viongozi wa kwenye vyeo pale wa kwenye serikali sheria haiwashiki. Sheria inatakiwa ishike pande zote. Kwa sababu gani tunasema sheria ni msumeno? Kwa sababu msumeno unakata mbele na nyuma. Kwa nini lakini sheria inaenda upande mmoja tu, inaenda kumshika tu raia wa kawaida? Nyinyi mliokuwa kwenye serikalini mnaoiba migodi yote, mnaingia contract na Russia, mnaenda kuingia contract na China, hela zote mnatia mifukoni kwenu. Kwani hiyo sheria nyinyi haiwashiki? Sheria nyinyi haiwashiki, inawashika tu hawa maskini wanaoiba kuku, walioiba nyanya, walioiba vitunguu, alioenda kuvunja mlango, aliopora simu. Sheria inashika huyo tu, yaani sheria inashika yule mtu tu, lakini nyinyi mliokalia mabilioni haiwashiki. Nyinyi mnaotembelea mafarare kwa hela za serikali ambazo mnapora na mnaenda kuiba migodi, mnaenda kuiba kila kitu, mnauza, mnatumia kwenye magari yenu, kwenye kujenga majumba nchi za nje, sheria nyinyi haiwashiki. Acheni bwana, mengine tunayajua, tunaumia, lakini tunanyamaza, tumechoka sasa hivi. Ndio maana vijana sasa hivi hawaziwiliki, wamechoka. Tumenyamaza, tumejifunga macho, tumesema hapana, itabadilika, itakuwa hivi, lakini serikali haibadiliki. Tunaona tu uongo baada ya siku nyingine, baada ya siku nyingine. Eh bwana, tumechoka, tuseme kweli, tumechoka. Sisi kuanzia sasa hivi hatuwezi kukubali hela zetu watu wengine watajirikie wao, sisi tuendelee kufa umaskini. Waliokuwa kwenye magereza ni wale watoto wa kimaskini. Nyinyi watoto wenu watajiri, mbona hawafungwi? Hawafanyagi makosa? Hawana makosa wao. Makosa yanakuwa tu ni wa maskini tu. Yaani mwizi ni maskini, haini ni maskini, chochote ni wale maskini wa fukara tu ndio wanapatwa na hizo shida. Matajiri wao, maisha yao every time wao ni straight, tick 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 tick, hawafanyagi makosa. Acheni kutufanya hivyo bwana. Sasa hivi tumechoka, tumechoka. Hebu tueleweni, hatuwezi kunyamaza zaidi ya hapa. Mtazidi kusema sisi ni waini, sisi tunafanya hivi, sisi tunachochea, sisi tunawasha kule, sisi tunazima kule, lakini always ukweli utabaki ni ukweli. Tuseme ukweli hata kama ni mchungu, tutausema tu, kwa sababu hatuwezi kunyamaza zaidi hapa, hatuwezi kunyamaza, inauma.
Muhimu. Tuwatumie bana.
Tunafunika macho, tunajinyamazisha, lakini inauma, inauma. Tunakaa nchi za wenzetu, tunaishi kwenye nchi za wenzetu ambazo tunaona wanavyoishi. Kwa nini sisi hatuwezi kuishi hivyo? Kuna kitu gani kinatuzuia? Kwani wao wana haki gani na sisi tuna haki gani? Bana serikali badilikeni. Bana vijana, Gen Z 9 ndo sasa hivi. Kimbizeni hivyo hivyo mnavyokimbiza vijana wangu mpaka tujue kimeeleweka. Mpaka kieleweke guys. Sisi ndo vijana tunaumia sana, sisi ndo wasukuma mikokoteni, sisi ndo wamachinga, sisi ndo kila kitu. Wale ambao wanakaa pale kwenye vitu vyao wanakula wanalala, hawana habari na hizo. So tusikubali, lazima tujitoe. So nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.